Si ulitaka kuniua, niue basi. Niue. Niue, naona tuko na dhamira ya kuniua na basi niue nikiwa hapa kitandani. Nikamwambia Swalha, unaongea nini? Nyamaza mwanangu, nyamaza. Basi ndo akaacha kuongea haya maneno. Baadaye amehudumia pale, tukapewa kitanda tukalala pale mimi na Swalha pale. Kesho yake asubuhi mwanaume amekuja akatujulia hali. Alifika pale saa 1 kabisa. Akafika pale akaniita pembeni, mama, umelalaje? Nikasema salama. Baadaye akasema hivi, mama samahani, mimi kwa kweli hili tukio nililifanya lakini sikudhamiria, ilikuwa sio dhamira yangu ya kumsukuma mke wangu wala sikumpiga hata ngumi. Alipigia simu babake na Swalha na mume wake, na Swalha alimpigia simu baba, mbona nampigia mke wangu simu hapokei? Mimi nimesharudi kutoka huko kazini kwangu visiwani huko. Babake akasema hivi, na mimi nimempigia Swalha hapatikani, akanipigia mimi simu yangu. Alivyonipigia simu yangu akasema una Swalha yuko hapo? Nikamwambia yeye yupo, ila simu yake imezima chaji. Akasema na mume wake amesema kwamba simu yake haipatikani. Nikamwambia imezima, ameiweka chaji hapa. Akasema ameniambia mwanaume amefika, amefikia Igombe huko, anaomba aongee na mke wake. Nikampa simu. Bahati nzuri kweli mwanaume akawa apiga simu, akaongea na simu yangu hapa. Akamwambia mke wangu nimefika, unaweza kuja kunichukua nani Igombe huko? Akasema hivi, kwa kweli gari haina mafuta, siwezi kufika huko. Akasema basi usijali mke wangu, ngoja nichukue nini boda boda tukutane nyumbani. Swalha akasema basi sawa. Kabla hajaondoka yule mwanaume akamwambia, ila mke wangu nasikia njaa, naomba tu uje unisongee ugali. Akamwambia basi nakuja. Ni kweli muda huo huo hawakuendelea kukaa. Nikamwambia Swalha nenda. Akasema basi mama, ngoja tuondoke. Alikuja na mtoto wa mume wake hapa. Ndio akawa wameondoka, nikawasindikiza mpaka hapo barabarani, kapanda gari wakaondoka. Mwanzoni walikuwa wanaishi vizuri, walikuwa wanapendana, wakienda hata saluni wanaenda wote, wakienda popote pale, hata kama wanaenda kutembea wako wote. Isipokuwa ile wiki iliyoisha ile, sikumbuki ilikuwa ni tarehe ngapi. Wiki ile iliyoisha ile Jumapili ya wiki ile, unaona, kuna tatizo lilitokea nyumbani kwake. Maana mimi nilikuwa nyumbani, walikuja watoto nyumbani hapa kuja kunisalimia, waliitwa na baba yao kuja kusalimiana naye. Bahati nzuri au mbaya, akakuta baba yao ametoka. Alipigiwa simu na mteja akasema ngoja niende, wakati watoto bado wanakuja, ngoja niende mara moja kazini nitarudi. Bahati nzuri amefika kule, akasema watoto wameshakuja, alinipigia simu. Nikamwambia bado hawajafika. Akasema basi wakifika utaniambia. Kukaa kidogo baba yake akaniuliza tena, nikamwambia wameshafika. Akasema sasa kwa kuwa wamefika hapo, mimi bado na kazi kidogo, nitaongea nao hata kesho. Unaona, mimi nikaendelea kusalimiana nao hapa, tukawa tunataniana hapa. Tumetaniana maana ilikuwa ni siku ya mpira wanacheza hapa CCM Kirumba. Sasa mama, mkome leo tumewafunga Simba, mna kielele sana. Tumewafunga leo goli leo. Kaambia sasa goli moja tu hilo nalo mnatutishia. Akasema hilo goli moja maana nyie mmeshindwa kulifunga. Kaambia basi kama mmetufunga haina shida. Nawaambia siku zote toka kwenye Simba libovu hilo limeshazeeka, limepitwa na wakati. Rudi kwenye timu yetu ya Yanga. Kaambia siwezi kurudi hata kwa dawa. Swalha ndo alikuja akawa ananitania hapo nyumbani.
Ndio.